Jumatano tarehe 28 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba wasema hatujapata ofa ya Miquissone. Mangungu asema hakuna mchezaji atakayeondoka. Toyageni adai wao wanafanya biashara wako namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na hapa kukionekana kama vile kuna kutofautiana kati ya upande wa wanachama na upande wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Basi huo ni mvurugano juu ya Luis Miquissone ama kuuza wachezaji katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Na gazeti hili likipambwa na habari picha kubwa ya Simba Sports Club akipokea shilingi milioni 100 baada ya kufikia malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na ile ya Azam Sports Federation Cup kutoka kwao SportPesa. Na habari nyingine nasema Varane rasmi Man United. Nabi atwaa tuzo Mugalu mchezaji bora. Mchezaji huyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC aliyesajiliwa na Simba msimu huu akitokea Power Dynamos ya Zambia alifunga mabao 5 mwezi huo akiisaidia Simba kushinda mechi 3 na ikapoteza 1. Ni gazeti la Nipashe likipambwa na habari hizo kubwa. Basi kamata gazeti jingine ambalo ni gazeti ya Habari Leo lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yatinga fainali under 23 CECAFA. Mugalu Nabi wapewa tuzo Julai. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Wema Sepetu wasema mafanikio yanahitaji uvumilivu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Dr. Msola asema Yanga tulieni. Kunani tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba iko tayari kumuuza Miquissone. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Simba, Yanga, Azam zajipanga kimataifa. Kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba waliotoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ni siku chache baada ya kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara, benchi la ufundi la Simba, Yanga na Azam wameanza mipango yao ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa msimu huu unaokuja kuanza mwezi Septemba. 1-0 ushindi uliopata timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 23 ya Tanzania. Na habari nyingine nasema kesi ya Mwijaku ya kwama. Ni kesi ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Van Dijk arudi dimbani. Kim Poulsen akili yake ubingwa under 23. Na habari nyingine nasema Nabi Mugalu wang'ara. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yatinga fainali CECAFA Challenge ya under 23. Ni baada ya kuichapa under 23 Sudani Kusini 1-0. Serikali yasitisha matamasha ibada za mazishi dakika 30. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Masau Bwire amvaa Morrison ni kwa kitendo chake kile ambacho alikionyesha katika mchezo wa fainali baada ya Simba kushinda kombe kwa kuvua bukta na kuweka kichwani. Na habari nyingine nasema kauli ya Simba kuhusu kumuuza Miquissone. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema haya sasa, Wakongo kuunda ukuta mpya, Ibenge ahusika, kuanza na Kagame da. Kuanza na Kagame da. Na habari nyingine nasema Arteta akomaa kwa Odegaard. Dige Atibua dili la Pogba. Na habari nyingine nasema Varane akeshea video za mabeki Man United. Na habari nyingine nasema kambi ya Simba noma ni kwenye jiji kali la kifahari yazikwepa Ahli Zamaleki. Kirafiki Jumapili Agosti 1, Arsenal versus Chelsea saa 11 kamili jioni Emirates. Ndio dimba ambapo mchezo huo utapigiwa. Mdamu asema nisaidieni na angamia. Ni mchezaji wa Polisi Tanzania aliyevunjika miguu yote miwili akiomba msaada. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bichwa la Lwanga la yeyusha bilioni 1 za Yanga. Na habari nyingine nasema usajili, Yanga tayari imemsajili Shaban Juma kutoka AS Vita. Tetesi, Yanga imehamia kwenye vita ya kumsajili nani huyu? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Usajili Yanga umafia mtupu. Mabosi Yanga wagawana ndege kufuata vifaa. Injinia kwa pipa kwenda Morocco. Senzo aenda Saudi. Katibu yeye apewa kazi DRC Congo. Wa Morocco wa Saudi wapigana vikumbo kwa chama. Na habari nyingine nasema Simba yatumia umafia kumnasa Striker Stars. Apewa milioni 50 na Ndinga. Pogba Man U mambo safi. Na habari nyingine nasema bilioni 2 kumpeleka Luis El Ahly. Mwenyewe akubali kuondoka Simba. Ishu ya Varane na Man United imefikia hapa. Ni sehemu gani hapo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Basi tumalizie na gazeti Risasi kwa upande wa burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zari Mondi mambo moto. Katika habari picha hapa akionekana picha moja pamoja na watoto wao wakiwa katika furaha kweli kweli. Na habari nyingine nasema Roma mkewe waibua sintofahamu ya kuachana. Majaliwa asema chanjo hailazimishwi. Basi gazeti hili la Risasi Mchanganyiko Jumatano ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.